Wafalme wa Kwanza
Mm.
Yes.
sura ya 20 mstari wa kwanza nitasoma, anasema hivi:
Mm. Amen.
Mm.
Basi Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nalo walikuwapo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari.
Amen.
Wakakwea akausuru Samaria, akaupiga vita. Akatuma wajumbe wake kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Beni-Hadadi, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu.
Amen.
Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. 5 akasema, wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Beni-Hadadi, katika hakika nimetuma kwako kusema, fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi, lakini kesho wakati kama huu
Amen.
Mm. Mm.
nitatuma kwako watumwa wangu
Yes.
Yes.
ili watazame tazame nyumba yako na
Yes.
Yes.
nyumba za
Mm.
Yes.
watumishi wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako
Mm. Mm.
Yes.
watakitia mikononi mwao
Mikononi mwao basi.
Yes.
na kukichukua.
Amen.
Mm.
Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi,
Mm.
Mm.
akasema, angalieni na waomba
Mm.
Yes.
muone kwamba huyu anataka madhara, maana ametuma kwangu kutoka
Yes. Mm.
Mm.
kwake,
Mm.
Mm.
kutaka kwake.
Yes.
Mm.
Haleluya!
Yes.
Sikia anavyosema,
Amen. Ndio.
Amen.
maana ametuma kwangu
Yes.
Mm.
kutaka wake zangu
Mm.
Ndio.
na watoto wangu
Ndio. Mm.
Mm.
na fedha yangu
Yes.
Mm.
na dhahabu yangu,
Yes.
Mm.
sikumkatalia.
Yes.
Ndio.
Wakamwambia
Yes.
Mm.
wazee wote na watu wote,
Yes.
Amen.
usisikie wala usikubali.
Amen.
Ndio.
Wazee wakamwambia usisikie
Amen.
Mm.
wala usikubali.
Yes.
Yes.
Lakini mstari wa 9 akasema, inasema hivi:
Mm. Ndio.
Mm.
kwa hiyo akamwambia wale wajumbe wa Beni-Hadadi,
Mm. Mm. Mm.
Yes.
mwambie bwana wangu mfalme kila uliotuma
Mm. Amen.
Mm.
kumtakia mtumwa wako kwanza
Yeah.
Amen.
Mm.
nitafanya, ila neno hili siwezi kulifanya.
Ndio. Mm.
Basi wajumbe wakaenda zao wakamrudishia maneno hayo.
Mm.
Ndipo Beni-Hadadi akatuma kwake akasema, miungu anifanyie hivi na miungu na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatatosha
Mm. Ndio.
Mm.
makonzi ya watu wote walio miguuni pangu.
Amen.
Ndio.
Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambie avae asijisifu kama avuae.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua kuna kipindi ambacho tatizo linainuka mbele yako na kuwa kama binadamu anayeongea.
Amen.
Ndio.
Uko katika nyumba yako, upo katika biashara, lakini kuna wakati tatizo linakuja, linasimama, linakaa kama mtu.
Mm.
Kile unachokifanya, yani kuna roho inakuja inasimama na kuambia, yani unachokifanya hakitofanikiwa.
Yes. Yes.
Mm.
Yani biashara unaoifanya haitofanikiwa.
Ndio.
Yes.
Ya unaona huu ugonjwa, kumbuka ulimuua baba mdogo,
Mm. Ndio.
Yes.
kumbuka ulimuua babu,
Yes.
Ndio.
na wewe umeumwa, kumbuka shangazi,
Mm. Yes.
Amen.
kumbuka na utakuwa.
Yes.
Kwa shetani anaanza kuyatengeneza mazingira
Mm.
Amen.
kukutia hofu,
Yes.
Amen.
na unapopata hofu
Yes.
Mm.
inakuwepo roho ya kukata tamaa.
Yes.
Amen.
Na kweli ukiona baba mdogo, shangazi,
Mm.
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 mjomba, babu,
Mm.
Mm.
kaka amekufa kwa namna hiyo, alianza hivyo hivyo
Yes. Ndio.
Yes.
na akafa.
Ndio.
Yes.
Sasa elewa kwamba ile spirit inaua watu kwenye familia
Amen.
Mm.
isingewaweza, ni kwamba
Ndio.
Amen.
ilimwataki tu mmoja ikamweza,
Yes.
Mm.
na yeyote aliyekuwa anashikwa na ugonjwa inamuonyesha kwamba utakuwa kama fulani.
Amen.
Mm.
Kwa angalia jinsi ambavyo adui anapotaka kuburuza maisha mtoto wa Mungu anavyofanya.
Yes.
Mm.
Ana strategy zake,
Yes.
Yes.
ana mbinu zake,
Yes.
Mm.
ana kanuni zake.
Yes.
Mm.
Anakuja kwanza kukupa vitisho.
Yes.
Yes.
Unajua kuna muda shetani adui anatumia ufahamu wako
Amen.
Mm.
kuwa silaha ya kukupiga.
Yes.
Ndio.
Anatumia mawazo yako
Mm.
Mm.
kuwa silaha ya kukuangusha.
Yes.
Mm.
Hapa Biblia inasema Beni-Hadadi mfalme wa Shamu
Mm.
Mm.
akausuru Samaria,
Yes.
Ndio.
akatengeneza vita juu ya Samaria, akapiga Samaria.
Ndio. Ndio.
Na maana Samaria walikuwa chini ya mamlaka ya Beni-Hadadi.
Mm.
Ndio.
Mm.
Na maana baada ya hapo anatuma wajumbe,
Mm.
Ndio.
anamwambia mfalme Ahabu wa Israeli,
Mm.
Mm.
anamwambia, e mfalme, fedha yako, dhahabu zako, Watoto wako,
Mm. Ndio. Ndio.
Ndio.
wake zako na kila kitu kinachopendeza ambavyo ni vya kwako vitakuwa vya kwangu.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Mfalme Ahabu si anajua uwezo wa Beni-Hadadi, alivyo na nguvu, alivyowafanya, hakubisha.
Mm. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Alikubali kuwa mateka ili kuokoa taifa, alikubali kuwa mateka ili kusaidia taifa, alikubali kumkubalia Beni-Hadadi ili kuokoa watu wake.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini angalia, Beni-Hadadi hakuridhika.
Mm.
Pamoja na Ahabu kumkubalia hayo yote, Beni-Hadadi hakuridhika kamwe.
Mm. Mm.
Ndani yake akasema nitawakoma. Unajua adui ni mtu mbaya, ni mtu ambaye hata kama amekujeruhi haishii hapo, anahakikisha bado anayafuatilia maisha yako mpaka na kuweka kwenye kipindi kigumu.
Yes. Mm. Yes. Ndio.
Adui ni mtu ambaye hana huruma na wewe.
Yes, yes, yes.
Adui ni mtu hata akiweza kukua anakuua, hata mtoto akibaki naye akiweza anaua, hata kama kuna katoto kamwisho anaua.
Yes. Yes. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Amemkubalia hayo yote, lakini bado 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 akatuma tena wajumbe mara ya pili, anasema sikia, wake zako, watoto wako, fedha zako, watoto wako.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Ndio. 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 Ndio.
Afu akasema walio wema. Ni kwamba atachagua watoto walio wema na wake walio wema ndio watakuwa kwake.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwamba angalia, anaweka ukiwa katika mji, anaweka ukiwa, taarifa yake inatengeneza tayari ukiwa katika Israeli.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Taarifa zake zinaleta taharuki katika mji, katikati ya wateule.
Ndio. Yes. Yes.
Kuna watu ambao taarifa zimeharibu maisha yao.
Mm. Mm.
Kuna watu taarifa zinawafanya wasilale.
Yes.
Kuna watu, unajua, sikia, taarifa ni kitu kibaya sana.
Mm.
Hivi unajua Joshua ili akabili Yeriko, alianza kwanza kutafuta taarifa.
Ndio. Yes.
Alituma wajumbe katika mji wa Yeriko waende wakapeleleze, waende wakapate taarifa.
Ndio. Ndio. Yes.
Na wakisha kupata taarifa,
Yes. Mm. Ndio.
wanawezi wakaingia katika mji wa Yeriko.
Mm. Yes.
Angalia hata wale wajumbe 10 ambao Musa aliwatuma kwenda kupeleleza Kanaani, wakaja wakamwambia, hatuwezi, nchi ile ina majitu.
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Joshua na Kalebu wakasema, Kalebu wakasemaje wakina Kalebu?
Mm. Mm.
Hapana, watu kama wale katika nchi ile ni mapanzi Bwana ameweka katika mikono yetu. Ni kwamba kuna watu wawili walikuja na taarifa, lakini kina Kalebu wao wakaja na taarifa kwamba wale watu Bwana amewatukabidhi watakuwa kama panzi katika mikono yetu.
Ndio. Mm. Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Angalia hata Bartolomayo ili apate kupona alipata kwanza taarifa ya Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Alisikia ni Yesu Mnazareti anapita, akasikia Yesu anaponya, akasikia Yesu anafufua, Yesu anainua viwete, hata vipofu wanaona.
Mm. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bartolomayo kwa sababu alikuwa na taarifa, akaanza kupaza sauti yake, Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Mm. Mm. Ndio.
Kilichomwezesha Bartolomayo kupaza sauti ni taarifa.
Ndio.
Alipokuwa na taarifa, hata watu walipomkatisha tamaa, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo, sababu alikuwa na taarifa kamili kuhusu Yesu Kristo.
Mm. Ndio. Yes. Yes. Mm.
Na kitu ambacho adui anachokifanya ili akupige wewe, ili akuweke chini, anakuwekea taarifa kamili, anakujazia detail, anakolekti huku na huku, anakusanya mambo ya huku na huku.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Ukishapokea hizo taarifa unasema hapa mimi sitoboe.
Mm. Ndio.
Lakini nataka niseme hivi, damu ya Yesu inazidi kila kitu.
Mm. Amen.
Pale Golgotha Yesu alisema yote yamekwisha.
Amen. Yamekwisha. Yes.
Ni nafasi yako ya kuamini kwamba kuna wakati unaokuja yale yanayokusumbua yanakwisha kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Yale yanayokutaabisha yanakwisha kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Naongea na mtu mmoja ambaye anapita kwenye wakati mgumu.
Yes. Yes.
Naongea na nafsi moja ambayo imejazwa taarifa mbaya.
Ndio.
Naongea na nafsi moja ambayo imemezishwa taarifa mbaya.
Yes.
Naongea na nafsi ambayo imepelekwa mbali.
Yes.
Naongea na nafsi ambayo imekata tamaa.
Yes.
Nakuja kutabiri juu ya nafsi hii nikisema Hivi,
Mm. Yes.
Ndio.
yuko Yesu mwana wa Mungu,
Ndio.
Amen.
yuko Yesu kondoo
Yes.
Amen.
aliyechinjwa pale Golgota,
Yes, yes.
Hallelujah.
na kabla ya kutoa uhai wake alisema yote yamekwisha.
Kwa jina la Yesu.
Nimekwisha.
Oh, hallelujah.
Na kuja kutabiri juu ya mtu mmoja,
Yes, sir. Ndio.
Amen.
kuna mambo yanakomeshwa usiku wa leo.
Amen.
Hallelujah.
Neno la Mungu ni upanga
Yes.
Hallelujah.
ulao kuwili,
Yes.
Ndio.
wenye ukali pande zote,
Yes.
Ndio.
linapoingia
Yes.
Mm.
linatenganisha hata nafsi na roho.
Yes.
Yes.
Neno hili la Mungu
Ndio.
Amen.
linaweza likakutenganisha na hizo taarifa mbaya,
Amen.
Hallelujah.
linaweza likakutenganisha na hiyo hali iliyokatisha tamaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu mpaka
Mm.
Hallelujah.
misuli ya imani imesinyaa,
Mm,
Hallelujah.
akisikia Bwana anatenda amini.
mm, mm.
Hallelujah.
Mm, mm.
Nasema na wewe, Mungu mtenda miujiza yupo,
Hallelujah.
Ndio.
Mungu mbadilisha maisha yupo,
Mm.
Hallelujah.
Mungu anayechange historia ya watu yupo.
Hallelujah.
Yes.
Taarifa hizo, na unajua kuna wakati ukipokea taarifa,
Mm.
Mm.
Amen.
kataa, sema hii taarifa sio yangu.
Amen.
Ndio.
Yes.
Kama watu walikufa na kisukari, mimi sifi na kisukari.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Kama watu walikufa na kansa, mimi sifi na kansa.
Hallelujah. Yes, yes.
Hallelujah.
Kama kwenye familia yetu watu wanazalishwa before kuolewa, mimi
Ndio.
Hallelujah.
sitozalishwa, nitaolewa kabla ya
Amen.
Yes.
kuzalishwa.
Yes.
Amen.
Kama watu kwenye familia wanaachika kwenye ndoa,
Mm. Ndio.
Amen.
kataa, sema hii taarifa sio yangu.
Ndio. Oh, hallelujah.
Yes.
Maisha ya dada yangu sio maisha yangu,
Yes, yes.
Oh.
maisha ya mama sio yangu.
Yes.
Yes.
Unajua shetani anatengeneza mazingira uanze kuona kwamba ni yale yale,
Mm. Ndio.
Amen.
sisi haya ndio maisha yetu.
Amen.
Hapana, kila mtu ana nyota yake hapa chini ya jua.
Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.
Yes.
Hapana kukubali mambo ya ajabu ajabu.
Mm.
Kama watu kwenye familia yenu hawavukagi degree, wewe sema nitavuka degree,
Yes, yes. Mm. Ndio. Oh, hallelujah.
Amen.
nitavuka, sema
Yes.
Jesus.
nitakuwa mpaka profesa. Yaani kuna vitu vingine kataa,
Yes, yes. Mm. Ndio.
Yes.
kataa, kataa.
Yes.
Wewe unakubali kubalije?
Yes.
Ndio, ndio.
Hapana, kuna vitu vya
Yes.
Mm.
kukataa.
Kwa jina la Yesu.
Mm.
Hapana,
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
shetani ni mjanja sana.
Amen.
Yes.
Ndio maana nasema adui yenu
Ndio.
Mm.
anazunguka zunguka, ananguruma kama simba
Simba.
Hallelujah.
Yes.
akitafuta we shetani atakumezaje wewe?
Mm.
Mm.
Haiwezekani.
Atacollect, atakusanya taarifa,
Yes. Yes.
Ndio.
atakusanya mambo ya huku na kule,
Amen.
Mm.
alafu anakuja na mawakala wake anawatengeneza waje wakufikishie taarifa vizuri.
Amen. Mm. Mm.
Ukishapata hiyo taarifa,
Mm.
Ndio.
ai, nasema mimi hapa sitoboi.
Mm. Mm.
Mm.
Hata kama ulikuwa unaenda kwenye interview
Mm.
Yes.
unasema ya interview mimi sitoweza,
Mm. Amen.
Mm.
sitapenya kwenye interview,
Amen.
Mm.
interview sio ya kwangu hii.
Amen.
Na hivyo hivyo, kwa sababu taarifa imeingia, unajikuta kwenye interview umepigwa chini.
Oh,
Namtangaza Jehova Nisi, namtangaza Jehova Rafa,
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la
ukapenye kuanzia sasa,
Yes.
Yesu.
ukapenye kuanzia
Kwa
Kwa jina la Yesu.
sasa.
jina la Yesu.
Hautakufa kama walivyofikiria wao.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema ukapenye kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema ukapenye kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wazee wakaja, akawaambia sasa, huyu mfalme aliomba 1 2 3,
Ndio.
Mm.
Mm.
nilimkubalia, lakini sasa hivi anasema
Ndio.
Ndio.
na kesho anatuma wajumbe,
Ndio.
Mm.
watapita katika nyumba yangu,
Ndio.
Ndio.
watapita katika nyumba ya watumishi wangu, watachunguza kila kitu kinachoonekana chema
Ndio.
Yes.
Mm.
kwenye macho yangu
Yes.
Hallelujah.
na kwenye macho ya watumishi wangu
Yes.
Yes.
kitachukuliwa.
Yes.
Mm.
Wake walio wema katika
Yes.
Mm.
Israeli,
Mm.
Mm.
katika Samaria
Yes.
Mm.
watachukuliwa.
Yes.
Mm.
Watoto wema
Yes.
Mm.
watachukuliwa, na kila kitu kinachopendeza machoni
Mm.
Amen.
petu
Yes.
Amen.
kitachukuliwa.
Mm.
Nimejifunza kitu kimoja, kumbe shetani
Ndio.
Ndio.
huwa anachukua vile vitu vizuri kwenye maisha yetu,
Mm.
Mhm.
anatuachia vile vibaya
Oh.
Oh yes.
vitakavyotupa stress,
Mm.
Oh yes.
Mm.
vitakavyotufanya tutumie nguvu nyingi bila mafanikio.
Ndio.
Hiyo ndiyo mbinu ya shetani,
Yes.
Mm.
hiyo ndiyo kazi ya shetani.
Mm.
Ndio.
Maana alisema kila kitu kipendezacho machoni pako
Mm. Mm.
Mm.
Ndio.
nitachukua.
Mm.
Bwana
Ndio.
Mm.
Mungu aliumba mbingu na nchi,
Mm.
Yes, yes.
kila kitu kilichoonekana chema katika maisha yako kikarejea usiku wa leo,
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
kikavae mwili tena usiku wa leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Ni kwamba kazi yake anaiba.
Amen.
Ndio maana anasema mwivi akija
Mm.
Mm.
huja kuiba, kuchinja, kuharibu na kuangamiza.
Yes. Yes. Mm.
Mm.
Amazing.
Ni kwamba kazi ya huyu mwivi, anakuja kuiba yale mema, anakuja kuchinja yale mema, anakuja kuondoa yale mema.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Maana Beni-Hadadi anatuma wajumbe na kusema kila kitu kipendezacho machoni pako, wake walio wema, watoto walio wema, Fedha ambazo zina viwango,
Mm. Yes. Ndio. Ndio.
Mm.
kazi zinazoonekana zitaleta mabadiliko, nitachukua, zitakuwa zangu.
Ndio. Mm. Mm.
Naongea na mtu ambaye alikuwa amechukuliwa,
Amen.
Yes.
haki yake imechukuliwa, kazi yake imechukuliwa, biashara imechukuliwa, watoto wamechukuliwa, ndoa imechukuliwa.
Yes. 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 Yes.
Bwana anasema atarejesha miaka
Ndio.
Whoa.
iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu.
Hallelujah. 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 Yes. Mm. Yes.
Huyu shetani hajafanya chochote.
Mm. Yes.
Angalia katika kitabu cha Esta, Biblia inasema hivi, hata mateka walio halali watarejeshwa.
Ndio. Mm. Yes.
Oh.
Amen.
Hata kama ulifika mahali ukakosea, ukaingia katika kifungo ukawa mateka, Bwana anaenda kurejesha.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Bwana anaenda kusanya.
Amen.
Anasema, na wafungwa wako walio mbali, waliopelekwa mbali, nitawaleta.
Mm. Yes. Oh, hallelujah.
Fedha ilipelekwa mbali, kazi ilipelekwa mbali, mafanikio yalipelekwa mbali, kibali kilipelekwa mbali.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana anarejesha.
Oh,
Oh.
Unajua kuna watu kibali cha wokovu kimekamatwa.
hallelujah. Ndio.
Anasema wale wafungwa walioko mbali watarejea.
Mm.
Nasema watarejea, watarejea.
Yes. Yes. Mm.
Naongea na mtoto wa Mungu.
Ndio.
Sikia, kuna matumaini.
Mm. Amen.
Mhubiri anasemaje?
Mm.
Heri umbwa hai kuliko simba mfu.
Mm.
Ni kwamba wewe una thamani.
Mm. Mm.
Hata kama umetoka kwenye familia ya kimaskini, usikate tamaa.
Mm.
Ni wangapi wametoka kwenye familia za kimaskini wamekuja kuweka historia kwenye dunia?
Amen. Yes. Yes.
Ni wangapi walizaliwa hata hawakujulikana, lakini wakati ulipofika Mungu akaweka mkono juu yao, wakaleta Mungu.
Mm. Yes. Yes.
Naona kuna historia utaileta katika familia yako.
Oh, hallelujah.
Naona kuna historia utaiweka katikati ya watu uliosoma nao.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Naona kuna historia ambayo utaibadilisha.
Mm.
Oh my God.
Mm.
Sikia, yawezekana unaposikia neno hili, wewe ndiye utakayeleta historia kijijini kwenu.
Ndio.
Hallelujah.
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 Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakakataa.
Mm.
Hapo angalia jamaa alivyojisifu.
Mm.
Akasema, nendeni mkamwambie huyu Ahabu hanijui vizuri.
Yes.
Mm.
Sasa mwambie nakuja kuua,
Amen.
Mm.
nakuja kuchinja, hata majeshi nilionao hawatatosha katika Samaria.
Mm. Mm. Ndio.
Kwanza Samaria kamji kadogo, mimi na wafalme 32, 31, na mimi wa 32, tutakapoingia tutafunika juu ya kamji, mavumbi ya Samaria hayatatosha.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm. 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 Mm.
Yes.
Mm. Mm.
Hayatatosha kwa watu nilionao, hayatatosha.
Mm. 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 Mm.
Kuna muda majaribu yanakuja mpaka unasikia umezimia moyo, unasikia nafsi, unasikia uwezo.
Mm. Yes. Mm.
Watu wengi wanatamani kufa kwa sababu mambo yamejazana, vitu vimejazana.
Mm. Yes, yes, yes. Mm. Mm. Mm.
Ndivyo Beni-Hadadi alivyoongea, hatutoshi.
Mm. Yes, yes.
Shida hii ikitoka, shida nyingine imeingia.
Mm. Imeingia.
Yaani kuna mtu yuko hivi, yaani wewe tatizo hili likitaka pata, likifika mwisho, kuna tatizo jingine limejiandaa.
Mm. Ndio. Yes. Ndio.
Shida hii haijaisha, shida nyingine imetokea.
Yes. Ndio.
Hiyo roho ikakuachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ikakuachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ikakuachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Iachie maisha yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hayo sio maisha yako.
Ndio.
Haukuletwa hapa kutumikia matatizo, hukuletwa kutumikia madeni, hukuletwa kutumikia magonjwa, hukuleta kuwa mtumwa wa machozi, hukuletwa kuwa mtumwa wa kuhangaika kila siku.
Yes, yes. Yes, yes. Ndio. Yes, yes. Ndio, ndio, ndio.
Na wewe uletwa hapa ili utimize makusudi ya Mungu hapa chini ya jua.
Mm. Yes, yes, yes.
Uliletwa hapa ili uinue utukufu wa Mungu.
Mm, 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 mm.
Uliletwa hapa ili muabudu Jehova.
Yes, yes.
Uliletwa hapa ili utangaze matendo makuu ya Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Sasa wewe hata ukilala kitandani pako ni machozi, mto ukiukagua vizuri una machozi, una matoni ya machozi, umebadilika rangi.
Mm. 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 Ndio. Yes.
Bwana anasema na kuona,
Mm.
Ndio.
Mm.
Bwana anasema na kutazama.
Yes.
Ndio.
Shida yako siyoisha, magonjwa yako yasiyopona, Bwana anakutazama.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Oh.
Acha nguvu ya Bwana kwa dakika hii
Oh, hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
ikapite pale ulipo,
Ikapite.
Yes, Lord.
Kwa
ikabadilishe maisha yako
Ndio Bwana.
jina la Yesu.
kabla hujaamka.
Ndio Baba.
Kwa damu ya Yesu.
Bwana ametengeneza
Kwa
Kwa jina
maisha yako.
jina la Yesu.
la Yesu.
Leo naongea na mtu mmoja
Yes.
Ndio.
hapa, hata kabla hujalala
Yes.
Ndio.
ukutane na taarifa njema,
Ndio.
Yes, kwa jina la Yesu.
taarifa mbaya iondoke,
Iondoke.
Mm.
taarifa njema ingie.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mungu aliye hai, acha
Ndio.
Mm.
akapite juu ya maisha
Kwa jina la
Kwa jina
yako,
Yesu.
la Yesu.
acha kaangaze juu ya maisha
Kwa jina la
Kwa damu ya
yako.
Yesu.
Yesu.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi
Ndio.
Ndio Baba.
anakutazama,
Hallelujah.
Amen.
jicho lake linaona mahali pote
Ndio.
Hallelujah.
pale ulipo katika nyumba yako,
Yes.
Hallelujah.
na sauti unayoisikia,
Ndio.
Hallelujah.
Mungu anakuona, Mungu anakusikia.
Ndio.
Yes, Lord.
Ndio.
Machozi unaolia,
Yes, Lord.
Mm.
moyo umechoka,
Yes.
Amen.
umeugua,
Ndio.
Ndio.
ukitembea
Oh Baba.
Mm.
wanaona kwa nje,
Yes.
Mm.
lakini moyo una majeraha,
Oh.
Ndio.
moyo una majeraha, hauna furaha,
Mm, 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 mm,
Kabisa.
unajaribu kujifariji
mm, mm. Mm.
Kabisa.
watu waone kwa nje
Mm.
Ndio.
uko vizuri, kumbe ndani majeraha,
Oh Baba.
Mm.
unalia, hauna nafuu, mambo ni mabaya.
Yes. Mm. Yes.
Yes.
Mm.
Ukifika ndani Kwa kama umeingia gerezani, ukiingia kitandani unatamani pakuche mapema.
Mm. Yes, Lord. Hallelujah. Kabisa.
Mawazo ukilala, ukitazama juu unaona usiku unakuwa mrefu.
Oh. Yes.
Imagine unalala saa 3, unalala saa 4, unakuja kupata usingizi saa 8 usiku.
Oh, yes. Oh, Baba. Hallelujah.
Hiyo sio hali yako.
Hallelujah.
Kuna roho, kuna adui. Huyo adui akaachie maisha yako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.